Kuna namna ukiangalia Simba Sports Club pamoja na Singida Black Stars kwenye mashindano ya CAF, ni kama wao walichagua ile kauli inayosema sio kila vita lazima uipigane. Wao walichagua kushindwa mapema kabisa, kwa sababu waliona hii vita ni kama haituhusu. Hii vita this time around hatuwezi kuishinda kirahisi, ni vita ngumu sana kwetu, na ni timu ambazo zilikuwa zinaonekana toka mapema kabisa, toka mwanzo wa hatua ya makundi, ni timu ambazo zilikuwa zinaonekana hazitaweza kutoboa kwenda katika hatua ya robo fainali, lakini Azam FC pamoja na Young Africans walikuwa wamekamia kweli kweli, wakasema pamoja na kwamba haya makundi yetu ni makundi ya vifo, lakini bado tunaamini katika kushinda. We never ever give up, we must win, we must go to the quarter final. CAF Champions League, CAF Confederation Cup kwa Azam FC. Lakini wakati ambao matumaini yalikuwa makubwa sana, wakati ambao matumaini yalijaa kwa Azam pamoja na Young Africans, ndo wakati ambao wanakuwa disappointed kinoma. Wakati ambao Young Africans wanalia kwa uchungu, Azam FC wanalia kwa uchungu wakishindwa kwenda katika hatua robo fainali na alama 9, huku Young Africans wakishindwa kwenda katika hatua robo fainali wakiwa na alama 8 na wakiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wao, timu zote hizo mbili. Ndo wakati ambao Simba Sports Club inacheka baada ya kuyazoea maumivu toka mwanzo, huku Singida Black Stars ikichukulia kawaida, tayari ilijua hatuwezi kwenda popote na ilijiandaa kisaikolojia. So kuna namna fulani hivi ukiangalia ni kama maumivu kwa Simba Sports Club hayapo kabisa ya kushindwa kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali, lakini ni vilio vikubwa sana kwa Young Africans kwa sababu matumaini yao yalikuwa makubwa sana kiasi ambacho wamekuwa disappointed kinoma noma. By the way, Tanzania kwa mara ya kwanza iliweza kuingiza timu nne katika hatua ya makundi, mbili katika CAF Confederation Cup na mbili katika CAF Champions League, na zote zimeweza kutolewa, hazijaweza kuingia katika hatua ya robo fainali. Kwa mara ya kwanza wanaingia na kwa mara ya kwanza wanatolewa katika hatua hiyo hiyo ya makundi. Tukutane tena mwakani, tuzione mbivu na mbichi ni zipi. Je, Simba watakuja wamejipanga zaidi ama Young Africans watakuja wamejipanga zaidi? Vipi kuhusu Azam FC? Vipi kuhusu Singida Black Stars? Walibahatisha kuingia makundi ama uwezo ulikuwepo?